Kabisa yenye wengine walirater, wewe itatimilika kwako. Hii ni année yenye hatutukua, lakini Mungu alikuwa alishatuandalia baraka tayari.
Mwanzo 27, mstari wa 27 mpaka 29. Genèse chapitre 27, verset 27 à 29. Sawa, mimi nasoma basi huku sababu naona ni kama mic haiko tayari. Tusome katika jina la Yesu. Jacob s'approcha et le baisa. Isaac sentit l'odeur de ses vêtements, puis il le bénit et dit, voici l'odeur de mon fils est comme l'odeur d'un champ que l'Éternel a béni. Que Dieu te donne de la rosée du ciel et de la graisse de la terre, du blé et du vin en abondance. Verset n'a intéressé. Que des peuples te soient soumis. Hapa ni Isaka iko naongea na Yakobo, anamwambia na mataifa wakutii. Et que des nations se prosternent devant toi. Pia mataifa wakusujudu au wapige magoti mbele yako. Anaendelea kumwambia sois le maître de tes frères. Hapa binaanza vurugika sana. Aseme Yakobo akuwe bwana wa ndugu zake. Lakini verset ya kufuata inasema et que les fils, pas un seul fils, mais plusieurs fils. Et que les fils de ta mère se prosternent devant toi. Hapa ndio binaharibika. Parce que Jacob ni mtoto wa Isaac. Isaac akijiadresse kwa Jacob apashe mwambia na wana wa mama yako wa kuabudu. Alipaswa sema ndugu yako akuabudu. Na nasema wana. Yaani Rebeka ni kama alikuwa na watoto wengine benye watapigia Yakobo magoti. Tushangilie tukiikala kwa ajili ya neno la Mungu, tushangilie. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na pia namshukuru Mungu wa baba yetu kutuneemisha tena kusimama kwa madhabahu hii. Tulikuwa pamoja juma yote na imependeza tena Mungu tusimame tena mbele yenu Jumapili hii. Na nasema asante sana kwa baba kumarki ya confiance na kutupatia eneo hii ili tena tupate kuwa baraka kwa ndugu zetu na wakubwa wetu, wadogo zetu wa Jehova Nisi. Nasema asante sana papa kwa hii marki ya confiance, na naamini kivuli ya baba itanifunika na nasikia kama nitatembea chini ya upako ya baba na nitazungumuza kidogo kama baba. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wao ambao umefika siku ya leo ilikuwa hali ya mbaya. Mungu wa Jehova Nisi akutendee mema sana. Nataka nifundishe kidogo, na mada nataka zungumzia inasema baraka za kizazi kinachofichama. Baraka za kizazi kinachofichama. La bénédiction de la génération cachée. Jacob alikuwa ni mtoto wa Isaac, mtoto wa pili wa Isaac. Na Isaac alikuwa mtoto wa Ibrahimu. Kihistoria tunajua kama Ibrahimu alitembea na Mungu santa. Na msantenere yenye Mungu alitembea na Ibrahimu, maandiko inaonyesha kama alikutanana na Abraham na bado Abraham iko na 75 ans. Na wakati Abraham alikuwa na 75 ans, bibi yake alikuwa anataka fikia 65 ans. Malheureusement, wakati Abraham iko natembea na Mungu, utasa yenye alianza nayo na hayaanza na Mungu ikaendelea mpaka Abraham akafanya 25 ans. Mungu alishaka mpromettre mtoto, lakini mtoto hatokee. Na avant 25 ans ziishe, Abraham akafabriquer mtoto kupitia shauri mke wake Sarai alimpatia, akakutana na kijakazi Agar, Agar akamzalia Ismail. Lakini sababu Mungu anakuwaka mwaminifu, maandiko inasema wakati Abraham alieneza nona neva, Mungu akamtokea na akafanya naye agano na akamwambia afanye kutairiwa ama tohara, akuwe circoncis yeye na mtoto wake na kila mwanaume mwenye iko mnyumba yake. Na akasema à partir ya hapa kizazi yote itakuya badala yako, mtoto yeyote mwanaume akieneza siku 8 itabidi atairiwe. Na ikakuwa kisha ile mwaka mmoja kuisha, Abrahamu anaeneza miaka 100, maandiko inasema akamkumbatia mtoto kutoka mke wake Sarai. Mungu anabaki mwaminifu kwa ahadi zake. Mungu hawezi kuambia kitu juu sikiishi siku moja. Anakuwaka mwaminifu, na mimi najua yote alishawahi kuambia, hii mwaka haitaisha na hauyaiona maisha yako. Isaki akazaliwa akakomala. Wakati anaeneza miaka 40 kisha mamake Sara kukufa, maandiko yanasema Abraham akaongea na mtumishi wake aliyekuwa mzee wa watumishi wa nyumba yake, akamtuma aende kumtafutia Isaka mwanamke. Hapa Isaka iko na miaka 40. Na wakati Isaka banenda mtafutia mwanamke, maandiko yanasema wakapata Rebeka. Rebeka alikuja mpaka mahali ambapo Isaka alikuwa, na kwenye Isaka alikuwa saliona Rebeka kwa mbali, akatoka mnyumba akashuka chini kidogo, na wakakutanana na Rebeka. Ikakuwa celebration kubwa sana parce que Isaac alifanya mariage. Mais kia kulumiza ni nini? Maandiko yanasema Isaac akafanya 20 ans na bibi yake na habayazala. Na hii ni mbaya sana kwa Isaac. Lakini Mwanzo 26 mstari wake wa 18 kushuka, maandiko yanasema kwamba wakati ambapo Isaac aliona mke wake hazai, akafanyaje? Akamuomba Mungu juu ya bibi yake, na Mungu akamjibia, bibi yake akabeba ujauzito. Inanituma nielewe kama kutozala ya Rebeka haikukuwa probleme ya Mungu, lakini ilikuwa ni probleme ya Isaac. Kwa nini? Sababu wakati aliomba Mungu, Mungu akamsikia na bibi yake akabeba mimba. Manake hii 20 ans yenye Isaac alipoteza, aliipitisha bure. Angeombaka après une année ya mariage, mara moja bibi yake angebebaka mimba. Mais Mungu naye akanyamaza, gisi Isaac aseme kitu, Mungu naye hakutenda kitu. Kwa nini Mungu hakutenda? Sababu retard ya mama yake na Isaac kuzala ilipashwa fundisha Isaac kama retard ya wazazi haipashwe kujirépéter ku maisha yao. Mungu akipermettre uone mtu anapitia faille fulani, haiko juu mcheke, lakini ni kukufundisha kama usipitie yake yenye alipitia, fanya namna ingine juu na wewe usikuwe kama yeye. Bwana Yesu. Rebeka iko na mimba, tumbo ikamsumbua, akaenda omba Mungu, akamwambia mtumbo yako muko taifa mbili, na mdogo atatawala mkubwa. Andika jambo la kwanza kwa mafundisho yetu ya leo, sababu nataka nizungumzie tu Yakobo kidogo. Wakati walikuwa mtumbo, Mungu aliahidia mama yake akamwambia, batoto benye biko mtumbo yako ni taifa mbili, mdogo atatawala mkubwa. Wakati habayazaliwa bangali mtumbo, haungejua nani mkubwa kumwingine. Banyabade batakuwa d'accord na mie kama kinaachaka tunajua mkubwa na mdogo mumapasa ni sawa nazaliwa. Mwenye alitoka mbele ya mwingine ndio anakuwaka mkubwa, lakini sawa ngali mtumbo hakukuwake mkubwa na mdogo. Sasa Jacob ni mtu gani? Jacob ni mtu mwanataka tufundisha wakati yenye biko mtumbo alisikia bien yenye Mungu anaambia mama yake, akaona mkombaye balipitia mtumbo ye na ndugu yake Esau, akipigana apige grand frère yake, saa atazaliwa yeye ndio atakuwa mkubwa na bénédiction ya mdogo anairater. Mumaisha acha bakutangulia bakwe na tangulia.
Mekuya nyuma, lakini ujirasire ke uko na kia maana kuzidia we balikutangulia. Benye bataimpacte dunia haiko banapendaka baonekane, lakini ni wenye banajificha mpaka siku banapata kekitaacha wanawatafuta. Ukikuwa na kitu ya maana hata hauonekane, bataacha bakuonekana, banakutafuta wewe mwenye uko na kitu kia maana. Na leo hii asubuhi Mungu wa Apotre Gabriel akupatie kitu kia kitaacha wanadamu wanakutafuta. Usiwe haraka kukimbia mbele na hauna kia maana. Kuwa tu na kia maana kitaacha watu wanakutafuta. Ni kama nikimwambia Abeli moya, ukiona Kaini anazaliwa mbele yako usilie, acha azaliwe tu, batasema ni grand frère. Mais siku mtasimama mbele ya Mungu, Kaini na bugra yake batamdeklase, we Abeli njo Mungu atachagula. Na Mungu hata kama hauko basi Abeli, niongee hata na Isaki. Ukikuwa Isaki usikuwe haraka kuzaliwa mbele ya Ismaeli. Acha Ismaeli azaliwe mbele yako. Lakini siku we utazaliwa, siku ya sevrage yako, Isaki utabakia na mama yako, lakini mwalikutangulia Mungu atafanya ke Abrahamu amfukuze. Ya maana haiko kutangulia, na ya maana ni kukuwa na ahadi ya Mungu mu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema walipigana katika tumbo, na hapa Yakobo akaonekana kama ameshindwa. Kumbe mwakili zake alijua nikimshinda ndani ya tumbo kudunia atanitawalaka. Omwe nishindwa kwenye hakuna watu biko natuona, me nisishindwake mbele ya watu. Usiitikake upate defete mbele ya watu. Kuwa we peke musekre na Mungu, mule uoneshe Mungu faiblesse zako, me mbele ya watu tosha kichwa, onesha wewe uko nani. Usitembee kutaka udhaifu yako njo yenye ikwe presente mbele ya watu, utachekelewa sana. Lakini Jacob anatufundisha kitu ya pili, na niliwahi sema, nadhani siyaisema hapa. Wakati wako napigana mtumbo, Yakobo hangekosa nguvu za kumpiga, lakini Yakobo alijua nikipiga huyu mimi naweza muuia muitumbo na unabii yangu ya kumtawala haitakuwa. Kuko watu wengine bakikutafuta ko mihali baache, usiingie mu mihali yabo, usiingie mu makonflit zabo. Juu ukikuwa mu conflit zabo unapunguza mikono ya kukua wafanatiki yako ya kesho. Kwa hii mtu akitafuta mihali kwako, wewe taka amani naye, pourvu siku moya ashukake chini ya neema yenye Mungu atakupatia. Lakini jambo lingine Yakobo anatufundisha ni siku walizaliwa. Sasa maandiko nasema walipozaliwa, Yakobo ndio anakuwa na promese ya Mungu, me anakuwa wa nyuma, Esau anazaliwa mbele yake. Maandiko nasema alipozaliwa Esau, walimuona Esau anajaa manyoa, lakini Yakobo hakuwa hata na nyoa yoyote ile. Na Esau maana yake mtu wa manyoa. Na hii walipomuona wakamuita mkubwa. Jacob akaelewa, même si j'ai la grâce de Dieu, même si c'est moi qui ai la promesse de Dieu, dunia haini reconnaître comme grand. Kumbe ndafanya nini? Huyu Esau mwametoka mbele yangu mwe dunia na reconnaître, même si mimi namzidia neema, acha nijibanike kuyeye, nibane tu mgulu yake, kwenye batamusema na mie baniseme. Ukikuwa na neema kama haujulikane fasi, banana tu na mtu mwanajulikana pale, ule ndio atakupandisha na kukuvumisha. Kuko fasi zingine batu wanavumaka abakuzidia grace, meke kitaacha upate place ni kujiakroshe kumutu wa wakati wa fasi fulani au eneo fulani. Kwa hiyo ukikuwa mjinga utasema na mie niko na neema, sihangaikie mutu. Ngoja nikwambie, unaweza kuwa na neema lakini kama hauna mtu wa kupresente juu neema yako ikuwe rekoni, utakufaka na neema yako bure. Haiko kwa bure. Huyu mgonjwa wa Bethesda alisema sina mtu wa kunitupa birikani maji yanapochemshwa. Yani uponyaji ilikuwa kwa ajili yake, lakini alikosa mtu mwenye iko na nguvu kumzidia, na hii ikaacha Yesu anakuya kama mtu ile amsaidie mumaisha. Mwenye anavuma hata unamzidia grace.
Jifanye duru mbele yake, jishushe mbele yake, jipatie confiance mroho yake. Siku atakuprésenter watamueffacer na wewe njo utavuma. Hii njo Yesu alifanya. Jean le Baptiseur alisema juu ya Yesu akasema, mwenye iko nyuma yangu ni mkubwa zaidi yangu, je ne suis pas digne de délier les courroies de ses sandales. Biblia inasema saa Yesu anafika balisha mtapa vile, mais Yesu akapenda akuwe baptisé kumwenye alionekana petit kwake. Yesu alielewa malgré niko grand ku Jean Baptiste, mais hapa mu Jourdain habanijue, banajua Jean Baptiste. Na Yesu akaambia Jean nibatize. Jean Baptiste akakatala, akamwambia wewe njoo nibatize. Mais Yesu akaambia non Jean, laissons accomplir ce qui est juste. Maana ni kusema mimi najua niko grand kuwe, mais hapa wewe njoo natawala. Kumbe acha niingie kwenye huko nishuke chini yako. Na saa Yesu alikuwa baptisé, alipotea pour un temps, na Jean njo alionekana. Mais maandiko nasema saa Yesu alimaliza batiziwa, mbingu saa ilifunguka. Haikufunguka tena juu ya Yohana Mbatizaji, ilifunguka juu ya mwenye wameprésenter. Mumaisha kama uko na kitu ya Mungu, banana tu na mwenye anavuma mbele yako, ule atakuwa njia yako ya kuendelea. Na kabla mwaka ishe, Mungu amtume Gabriel akuletee mtu mwenye atakufungulia mpaka ufike mdestiny yako. Ninarudilia na kusema kila mtu mwenye alifika hapa asubuhi ya leo, Mungu wa Jehova Nisi amulogote na mtie muwakati kwa jina la Yesu. Mwenye anaamini anipe amina tatu. Na gisu nasema zile amina tatu, Mungu akuwe na wewe mkila kitu yenye utafanya. Mungu akutie mbele ya wenye balikutangulia na kupatie utawala kwa jina la Yesu. Mais kitu ingine Jacob anatufunza, nilisema mjuma, ni hii yenye ilifanyika. Aseme sa Jacob na Esau wamezaliwa, Isaac akapenda sana Esau, Rebeka akampenda Jacob. Esau wanasema kikiliacha napendea na Isaac, c'est parce que son père Isaac alikuwa nakula sauce ya mawindo yake. Jacob hakupendewa na Isaka sababu hakukuwa na kia kupatia Isaac. Mais Rebeka alimpenda Jacob bila kupata kitu kwa Jacob. Mumaisha kuko watu hata uwapatie vitu habatakupendaka. Msiwaza se Rebeka alikuwa hakule kumboga yenye Esau alikuwa na winda. Mais roho ya Rebeka haikukuwa kwa Esau, ilikuwa kwa Jacob. Acha jibandika kumutu mwe hakupendi. Kama mtu hakupendi na we muache tu. Mtu akuhangaikie na we usimhangaikie. Mtu hakuite roho isikulume na wewe fanya tu saa mwenye hakuwake. Mtu akikuignore achana naye, lakini kitu mwa ujue mumaisha kuko banakupendaka na kuko banakuchukiaka tu. Hasa usifuatane na bakukuchukia, banana na benye banakuitika, wale ni nguvu yako ya kesho. Na ukipendaka upendewe na watu yote unashindwa mumaisha. Nilisemaka zamani, Mungu ndio aliumba watu, lakini mpaka vile dunia itaishaka kutakuwa ba opposant ya Mungu. Biko hasa kama Mungu wenye aliumba banaweza mupinga, mimi na wewe watashinda tupinga. Sitahangaikia wenye habanipendi, be habaniitike sitabahangaikia, lakini najua Mungu ataniletea wenye bananitaka na wenye batanipenda gisi niko. Jehova kuletea watu wa kukubali gisi huko, wa kukupenda gisi huko, bila intérêt yoyote, wakuwa accroché kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa banakomala, maandiko yanasema Jacob alikuwa naikala mutente, Esaü alikuwa chasseur très profond. Plus tard Jacob akakia kuwa grand berger, mais Esaü akabakia tu chasseur maisha yake. Bote wawili ukibaona bien biko na relation na manyama, mais relation ya mumoya na manyama ni juu ya kuzimalizia maisha, mais mwingine relation yake na manyama ni juu ya kuzizidisha. Hasa Esau ukimupatia parc ya manyama, uende après une année utakutana alishamaliza presque manyama zote.
Mais Jacob kumpatia nyama dume na dike, unaenda après miaka unarudia, hautakutana nyama mbili, utakutana zilishaka zidishiwa. Mumaisha kuko watu wenye ukimuletea watu anawamaliza, hata baua kwa kisu na masasi, lakini anabaua kwa kinywa yake, maneno na tabia inaacha watu wanamkimbia. Lakini kuko mwingine ukimupatia mtu anajua huyu mtu anaweza niletea watu wengine. Hasa hii asubuhi ndakuambia usikuwe ngambo ya Esau, kuwa ngambo ya Jacob. Juu ufunuo yenye iko pale, Esau alikuwa naua manyama mpori, kumbe ajue kama secret ya bénédiction yake iko caché muzile nyama zenye anauaka. Jacob na anachungaka manyama, ajue kama muzile zile kuko zenye zitaitikaka abarikiwe. Siku ya baraka inafika, Esau akaenda winda akachelewa. Kama alichelewa haiko tu juu alikosa nyama, mais ni juu alishaua manyama mingi, mais manyama za kunyumba bitoto mbili ya mbuzi. Kaambia Jacob, niko hapa, tuko hapa, tubebe juu ingie mbaraka. Bale bale batu benye una gérer mzuri njo benye Mungu atatumia juu ya baraka yako, na ukibatumikisha mubaya utakufa maskini. Mungu akitaka mbariki mtu hamupe kwanza watu, plutôt hamupe vitu, lakini anampa mtu. Ukimpata mtu unaheshimika maisha yote. Yeremia anasema Mungu iko namtafuta mtu. Kama Mungu anamtafuta mtu, manake mtu ni wa maana maisha. Hasa ukipata mtu hakikisha unaishi naye mzuri. Malgré uko na vyenye vinawezi acha watu wakutenge, uwa vile vitu juu uganye mtu, kisha ule mtu atakupatiaka vyenye ulishakosa mu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Menakwe kuna intérêt njo hapa. Jacob siku ya kuingia mubaraka njo kwa somo yetu iko sasa. Mama yake anasikia vyenye Isaka amemwambia mtoto wake wa kwanza Esau, eti aende porini achukue podo lake, achukue upinde wake na mshale, na aende kuwinda nyama ya mawindo, amtengenezee babake mchuzi gisi babake anapendaka, kisha akule nafsi yake ifurahi, baadaye amubariki. Esau anaenda, Rebeka alisikia maneno, akapiga Jacob kope, akamwambia vieux yako anataka bariki grand frère yako, mais mie mi nataka wenje uingie mzile baraka. Jacob akaogopa. Mais Rebeka akamwambia, kama pahali ya baraka utalainiwa mbele ya baba yako, ile laana isikupate weye, inipate mie. Unajua juu ya nini alimwambia vile? Juu Rebeka njo alikuwa na code ya bale batoto bawili depuis utoto wao na bangali mtumbo. Mtu mwenye anakupenda hata takaka kibaya kikupate, na akiona kibaya ataprefere yeye njo kiangukie pourvu que wewe upone. Lakini ukiona mtu opportunité natoka anataka kuexclure, achana naye mbele ya wakati. Haiko batu yote wanakuambia wanakupenda njo wanakupenda. Chunga opportunité itokee ya maana. Ukiona mwanya ya mzuri natokea, kisha mtu anakutrahir, elewa ule ni mbaya zaidi ya mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mais maandiko nasema Jacob akaingia, mama yake akampatia stratégie: chinja vitoto mbili ya mbuzi ya dume, uichinje kisha nipatie nipigie babako isosi gisi anapendaka. Alafu ngozi ya zile mbuzi ndakuvalisha kushingo na kumikono, ndatwala nguo ya ndugu yako ndakuvalisha wewe, kisha utaenda mbele ya baba yako, juu baba yako alishakuwa kipofu na atakubariki. Jacob akaexécuter vyote vya mamake alimwambia. Mamake anamaliza piga, anapeleka sauce nyama kwa baba yake. Baba anamwambia Esau, mbona haukawie? Jacob akajikaza aseme saa Esau, mais sauti yake kamtrahir. Asema papa, ndiyo sikukawia leo, mimi nakuletea sauce. Babake akamwambia, sauti mimi nasikia haiko sauti ya Esau, ni sauti ya Yakobo.
Nikutaka sema hata umejifanya Esau, nimejua kama hauko Esau, wewe ni Yakobo. Akamwambia sogea mtoto wangu. Sana msogelea na mbusu. Biblia inasema akasema hii sauti ni ya Yakobo, lakini mwili, mikono ni mikono ya Esau. Hapa kuko kitu ya maana. Hakusema miguu, alisema mikono. Na mikono mu maandiko inazungumzia juu ya kazi. Unaweza kuwa hauna kazi lakini unawinia mkazi ya mwingine, kama unajua tu tembea na mtu mwenye anafanyaka kazi. Wamaskini ni wale wanaopachika mikono asubuhi mpaka magharibi, mchana yote iko ku television novelas na makuta novelas. Dada, il faut uzipate juu kwe na ile novelas. Usibakie kunyumba, piga hata turu mubarabara. Kama huna wakati ya kupiga turu mubarabara, kuya piga magoti hapa ku Jehova Nisi. Mungu wa Jehova Nisi akuone. Acha bakia fasi moya, na ukiona hauna kazi, kopere na mwenye anafanyaka kazi, jibandike mkazi ya mwingine na utaendelea pale. Wajinga ni wale wanaofikiri kwamba akipata kazi ya mwingine anafanyaka hata kuwa mtu mwenye anaishi maisha mazuri. Mbele ufikie vision yako na kazi zako, kama huyakuwa na mtaji ya ile kazi yako, anza tumikiana mpaka utakolekte kidogo kidogo, unaanza kazi polepole mpaka utafikia ku vision yako. Mujinga ni mwenye anawazaka Mungu atamletea yote fasi moja. Mesa Isaac anaanza bariki. Hapa ndio vinaharibika sasa. Anasema voici l'odeur de mon fils est comme l'odeur d'un champ que l'Éternel a béni. Kisha akamwambia que l'Éternel te donne de la rosée du ciel et de la graisse de la terre en abondance. Sasa nasema grace mkiswahili yetu ya hapa Goma ni mashushi. Mungu akupatie umande wa mbingu kwa wingi na kupatie mashushi kwa wingi sana. Rosée na grace. Akaongeza akamwambia akupatie pia ngano nayo kwa utele sana. Kisha akaendelea akamwambia mataifa we Yakobo, hakusema Yakobo lakini alisema tu mataifa we mtoto wangu ya kutumikie. Pia mataifa mengi wakupigie magoti, maana yake wakuabudu. Akaexagere akamwambia ndugu zako watakuheshimu na kukutii, na wana, hapana mwana wa mama yako, lakini wana wa mama yako watakupigia magoti. Jacob anapata neema ya kuambiwa ile maneno, lakini ukisoma maisha yote ya Yakobo na kimoya hakikumufikia. Ukijifunza Yakobo anamaliza pati ile baraka, anatoka Esau akafika. Esau akaapprendre que petit frère yake amebeba baraka yake ya maneno. Esau akakuwa na ene juu ya Jacob na akasema ndamuua siku baba atakufa. Jacob bazazi yake bakamkonseye kimbia juu ndugu yako asikumalize. Jacob akakimbia, akaacha vitu yote kama na manguo aliachaka sijue me, akaenda tu na mafuta mpaka sana kimbia. Yalijua atasibebe kitu munyumba ya baba, vyote vyenye baba alinitabiria vitatimilika. Juu haiko baba njo aliniambia, ni Mungu njo alisemea mkinywa ya baba. Na Yakobo anareflete maisha ya mingi katikati yetu. Mkanisa wenje unapataka maunabii za mzuri, lakini haupataki hata moja na vala mwili maisha yako. Jacob akatoka, balimwambia mataifa itamtumikia. Saa anafika kwa Labani kule Padan Aram, maandiko yanasema kaona dada wa kiana sana, jina yake Rachel. Akapenda amuoe, muyomba yake Labani akamwambia juu muoe nitumikie miaka 7, alafu ile miaka 7 itakuwa mali yenye ungenipatia juu ya Rachel. Na hakukatala, akatumika 7 ans. Siku ya mariage pali bampatie mwenye alitumikia, bakamuletea mwingine.
Frère Jacob analamuka, chambo ya papa alishamaliza piga sente zamani, bunakucha, anataka ita chéri, anamuita chéri, aona mwanamwitikia iko macho hivi. Hasira ikapanda, akaendea Labani akamwambia, koma unaweza nitendea vya hivi? Nilitumikia mdogo mwe nilipenda, wewe unanipa mwezi kupenda. Njoo hivi. Vyote vya Jacob anapenda havipate, banampatia kinyume ya vyenye anatakaka. Ni wangapi hapa mu maisha kyote kenye unatakaka, ile maisha yenye unatakaka haiko njoo yenye unaishi. Mais ni vyenye hautakake tu njoo vyenye vinakufikia. Kama unaombaka Mungu kwa vingine, unapaswa sema hii maisha mimi naikatala Baba. Ikiendelea naona kazana kusema Baba mimi naikatala. Jacob mwalisema mataifa tamutumikia, yeye ndio akaanza tumikiana. Na wakamwambia juu upate ule mwanapendaka, condition maliza kwanza na umwe haupendaki ni semaine. Na après njoo utapata ule mwanapendaka, me utabakia na deni yake ya kumtumikia miaka zingine 7. Jacob akatumika ingine 7 ans, inakuwa miaka ngapi? 14 ans ya utumwa. Sana ona amekuwa na miaka 14. Jacob akazala zala comme pas possible. Akazala watoto 11. Sawa 11 Joseph alizaliwa. Jacob akasema trop c'est trop. Et d'ailleurs avant fike kwa Joseph, maandiko nasema Jacob akaambia Labani, juu niisha kutumikia miaka 14, sasa sina mali ye mimi nawezi achia watoto wangu comme héritage. Nipatie asa kazi nikuwe napokea. Labani akamwambia usiogope, anza tumika. Jacob akatumikia Labani ingine miaka 6. 14 plus 6 inakuwa combien? Maana Yakobo akatumika miaka 20. Mwenye batakuwa anatumikia, yeye ndio akatumikia na miaka 20. Kisha mnajua salaire yenye alipata? Hatuijui. Labani alikuwa anamwambia hii mwaka, hii mwezi utapata ng'ombe 3 na mbuzi 4 na kondoo hivi. Sa mwezi inaenea, anampita hako. Anamuima. Mpaka mu 20 ans, sa Joseph anazaliwa, Jacob anasikia revolution mwe na mwingia. Akaambia Labani, nimekutumikia miaka mingi sana na nimeteseka 20 ans, nimekutumikia hakuna hata kitu mwa nilipata. Akamwambia nipe mshahara wangu au niache nitoke niende. Labani akamwambia ile tu usiogope. Hange na watu Labani anakuchekeaka, mnawezi patana naye kitu mebyenye atafanya ni kinyume na mapatano. Njo buzuri ya Mungu, ke mulipatanaka naye hafanyake tu, ila anafanyaka zaidi ya yenye mulipatana naye. Labani akamtendea Jacobe mabaya moya mpaka maandiko nasema sa Labani anaambia Jacobe, sawa, jusi ya kupatia mshahara leo a partir ya sai mambuzi, makondoo, ufugo yote yenye iko na mimba saa itazala, zikizala manyama za madoa madoa zenye ziko tashete zitakuwa zako we, na zenye ziko na rangi moya kungozi zitakuwa zangu mimi. Jacob akasema hapa Mungu anataka ninyang'anyie. Papa alishatuambia bien, mnakumbuka kile kilibarikiaka Jacob ni nini? Si ni mambuzi tena ndio zilimuingiza mbaraka. Mejua ingie mbaraka si balimuvalisha ngozi ya mbuzi. Hapa sasa Labani alimwambia vya ngozi, Jacob akajua hii experience ya kupatia mungozi nilishaka ipata, manake hapa tena Mungu atasindikiza ile ile experience ya ngozi na ndabarikiwa ndani. Mara mingi kama Mungu atafanyaka na we kitu ke kitakubariki, anaanzaka kuprepare mukile kile kitu pour que siku moya igeuke opportunité kabambi, pour que Joseph ainuliwake ni ndoto njo itamuinuwaka. Mungu anaanza mpa experience ya kulota na siku ingine anampa experience ya kuinterprete ndoto mprison, juu ndoto ya Farao aiinterpretake bila problème. Mungu akitaka kuinua anakupitishaka munjia ze zinafanana gisu utainuliwaka tu. Et c'est comme ça que
Jacob akatwala miti tatu, peuplier, amandier na platane, akavipele, akachimbula mashimu zenye banaita maoge, akamiminia ndani mai, anakuwa anatia ndani ile miti. Sama nyama zinaona reflet zayo mumai, mara moya vyenye baliona bina affecte mimba ya mtumbu, na Jacob akabarikiwa sana. Mwanadamu anaweza kutilia makale juu usibarikiwe, mais Mungu ni multisystème, anaweza kupasulia njia ingine na unainuliwa. Kwenye jamaa ilikuzuiza, Mungu wa agano ya Jehova nisha kufungulie njia kwa jina la Yesu. Kwenye watu walifikiri hautaendelea, Jehova Mungu apasue njia na uendelee kwa jina la Yesu. Niko nataka enda atterrir. Sasa Jacob, Labani akamkoroga tena. Mais Jacob naye akakuwa mjanja, akaenda bila kulaga Labani. Kuko watu mu maisha, enda bila kubambia olele, waache tu. Alikuwa na kusumbua, usimubloque, mekuwa na ignore message zake, kuwa na ignore statut zake, donc ajue tu kama haukuwake tena naye. Kuko watu tu mu maisha, tengana nabo bila kubambia bye, juu ukibambia batakufanyizia kibaya zaidi. Na ndio yenye Jacob alijua, huu mtu amenitesa 20 ans, sitamulaga leo, ndamuacha bila kumulaga. Mungu akutenge na kila balabani ya maisha yako, kila mwenye hataki maendeleo yako hii mwaka, Mungu akutenge naye kwa jina la Yesu. Jacob akaenda, mais mkumbuke vyote vyenye Mungu alimwambiaka hayaona kitu. Chose grave, sa iko natoka naanza rudia kwa baba yake, iko ana apprendre que grand frère yake Esau anakuya anatokea Seir. Jacob akajitenga na babibi yake na batoto yake. Maandiko yanasema Yakobo akalala Peniel, Mungu akamvunja kiuno. Kukucha Jacob iko na tembea na iko na serereka, iko na boite sana, ona Esau pali vyenye baba yake alimwambia basi bitimilike bandugu. Ye njo akapiga magoti mara saba mbele ya ndugu yake. Et pourtant balimwambiaka ke bandugu yake njo batampigia magoti, ye njo akapigiana magoti. Haiko maisha ya watu mingi, kiote kebalisha kuambia haukionaki, mais bakikwambia kia mubaya kinafika mbio. Hii asubuhi Mungu akuondolee kila kia mubaya na vya mzuri njo vyenye uanze ishi kwa jina la Yesu. Sasa tupatane. Kama baliambia Jacob hii maneno na hakuna hata neno mweli mufikie, juu plus tard njo Farao tu njo alipima akapiga magoti mbele ya Jacob, na akupiga magoti mbele ya Jacob juu ya kumheshimia, mais ni juu alikuwa na mtoto wake Joseph mwalimheshimisha. Kama sasa Jacob aliambiliwa vitu hakuviishi, mimi nauliza Isaac, Papa Isaac, unakuwa mtumishi wa bongo aye, unaweza ambia mtoto wako kitu lakini hata kitu mwaki na hakuna hata kimwaki kimemfikia. Isaac ananiambia, Narcisse, hata macho ilikuwa haione, kinywa yangu haikudanganyika. Macho yangu ya kimwili ilikufa, mais macho ya kiroho ilikuwa naona. Na pour preuve, nilikuwa najua kama bibi yangu alizalaka batoto tu mbili. Ningemwambia kama ni bandugu, singemwambia vya bandugu, ningemwambia ndugu yako Esau njoo matakupigia magoti. Mais kama niliongea na Jacob, sikukuwa naambia Jacob, mais nilikuwa naongea na kizazi kenye kinafichama nyuma ya Jacob. Ninamuuliza Papa Isaki, ni kizazi gani ke kilikuwa na fichama? Isaki ananijibia, Jacob mubiuno yake mulikuwa mtoto mwa jina yake Joseph. Njo mwenye alikuwa na bandugu, alikuwa na bafrère ya mama yake. Mais Jacob yeye hakukuwa, ni Joseph tu njo mwenye alikuwa na bandugu yake, na yeye njo alikuwa na fichama mubiuno ya Jacob. Maana sana nilikuwa naongea na Jacob, sikukuwa naambia Jacob, mais nilikuwa naongea na Joseph mwalikuwa mubiuno ya Jacob.
Na ndio maana utaangalia plus tard baliambiaka Jacob aseme mataifa yote itamtumikia. Njo utaona mumaisha wakati Joseph aliinuliwa, ni Egypte yote njo ilikuwa au service ya Joseph. Na siku yenye Joseph anainuliwa, balimupandisha kushara ya pili ya Egypte, na sasa balimtembeza mataifa yote ya Misri, balipiga magoti mbele ya Joseph. Niko naambia mtu moya, wewe uko mwile kizazi kilikuwa akionekane, lakini asubuhi ya leo vyote vyenye balikutangulia habakuishi, Mungu wa Jehova Nisi atabitimiza na we. Nono, haunisikie? Kenye babako hakufanyaka wewe utakifanya, kwenye mamako hakufika wewe utafika pale. Unabii zenye bengine balirater, wewe itachimilika kwako. Hii ni année yenye hatukukua, lakini Mungu alikuwa alishatuandalia baraka tayari. Ndio maana waliotangulia watashindwa, lakini mie na wewe tulikuwa nyuma. Pili yenye alilotaka haikukuwa yake, ile analota jua, mwezi na nyota binamuinamia haikukuwa yake. Et d'ailleurs Jacob alikuwa interprète mubaya wa ndoto ya Joseph. Juu sana mwambia nimelota jua, mwezi na nyota 11 vinanipigia magoti. Jacob akamréprimande akamwambia, hii ndoto inatamaanisha nini? Unataka sema mie mama yako na ndugu zako tutakuinamia? Maki anataka sema mie njo jua, mama yako mwezi na ndugu zako étoile. Mais siku Joseph aliinuliwa Egypte, hakuna hata mama yake umwe alikuwa kule. Utaangalia kama Joseph alilota ndoto na mama yake Rachel alishakufa, na sasa Jacob alifika Egypte, Lea hakufikaka kule. Jacob peke iko na révéler que sa Lea alikufaka, Jacob alimuzikaka Makpela. Manake Jacob aliinterpretaka ndoto ya Joseph mubaya. Lakini mi naona wakati miaka inaendelea, kumbe Jacob alilota ndoto, Joseph alilota ndoto, ifale jua imuheshimie, imupigie magoti, na haikumpigia magoti. Mwezi mpigie magoti, lakini haikumpigia. Nyota zimupigie, lakini haikumpigia. Or ukiona jua inakuwa na 12 za mchana, mwezi na nyota binaangazaka usiku. Autrement dit, ndoto ya Joseph ilitaka onesha kama mchana na usiku vitamuheshimiaka. Par contre Joseph naye hakuishi ile juu hakuna hata fasi mwa kwenye ndoto ya jua ilitimilika maisha ya Joseph. Mais kama vile baba alisemaka na mimi niongezee, wakati Josue iko napigana vita Gabaon, akakumbuka kuko ndoto yenye tate yangu alilotaka hakuitimizaka, manake haikukuwaka yake, sikukuwa wakati ya ndoto, mais nilikuwa génération cachée. Et c'est comme ça que Josué dira, soleil, arrête-toi sur Gabaon et toi lune dans la vallée d'Ajalon. Or kwenye mwezi iko manake na manyota nazo zilikuwaka. Oh, maandiko inasema jua ikasuspendre course yake na mwezi nayo ikasuspendre, pour dire mchana na usiku bikaheshimia Josué. Hii année wakati ya mubaya utatawala na wakati ya mzuri utamarquer. Non, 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 haunisikie. Wakati ya masituation inconfortable, le Dieu de Jéhovah Nissi atakufanyia na wema exploit, na wakati vitu viko bien, différence itatembea na we. Mtu mwaseme correction, sema na mi correction. Maandiko inasema aseme akuyakuwaka siku saa ile yenye Josue alifanya mpaka mchana ikakula wakati ya usiku. Or mi narudia nyuma kidogo, baba yake na Josue wa kiroho aliitwa Moïse. Mfléau zenye alipiga Egypte alifanyaka usiku ikakulaka wakati ya mchana, na usiku ikafanya 3 jours mchana haionekanake, jua haionekanake. Au temps de Josué akakuya onesha si le père aliingiza mankamu mchana, leo mchana inakuya corriger, nayo itaingiza mankamu usiku. Mina kutabiria erreur za baprédécesseur yako utazicorriger au nom de Jésus. Au nisikie, fasi yote kwenye balikutangulia baliharibisha, Jehova Mungu wa mtume Gabriel atakupitisha pale juu utengeneze mambo. Jamaa yako itaheshimika kupitia wewe, jina ya jamaa yako itajulikana kupitia wewe. Hakuna mtu aliwahi simamisha ile, lakini Joshua aliifanya. Na wewe mimi naona leo unaanza fanya vyenye mtu wa génération yako hayawahi fanya. Il y a toujours une génération cachée. Na ikuwe wewe, hautabakia caché, utakuwa révélé na wewe.
Nasema bien, utakuwa révélé. Ngoja nikwambie, uko révélation ya 2022. Uko révélation ya 2022. Mukila compétition kuna kuwaka ba inconnus, mais banakiaka fanya vitu vya maana, banabapatiaka récompense ya révélation ya compétition. Na we mcompétition ya 2022 ulikuwa haujulikane, mais we njo Goma yote tasema ke we njo révélation. Utakuwa personne influente mu hii génération kwa jina la Yesu. Mu domaine ya buchuruzi yako anza tawala kwa jina la Yesu. Mu domaine ya relation anza impacter kwa jina la Yesu. Mu domaine ya voyage anza impacter kwa jina la Yesu. Yote utafanya impacter kwa jina la Yesu. Mungu wa Jehova Nisi akuone asubuhi ya leo, akutendee mema, akupatie baraka zilizofichwa kwa ajili yako na azifichue kwako. Jehova Mungu akuone. Kama magonjwa yalikuvalaka, saa inaanza kuvula kwa jina la Yesu. Inaanza toka maisha yako, inaanza toka mwili yako. Laana yenye ilikuvalaka ikuache saa hii kwa jina la Yesu. Vyenye babako akufanyaka anza vitimiza kwa jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja tu hapa Bethsaida. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa analala kukitanda yake kila siku akilobana, yeye ndio analobanisha kitanda. Hakuna mtu alikuwa anamuona. Kumbe Jehova Nisi alikuwa anamuona, Jehova Shama alikuwa anamuona. Na Jehova Shama akavaa mwili akafika kwa kisima, akamwambia, je, wataka kupona? Yule mtu akamwambia, sina mtu, vile vyote haviniinteresse. Lakini Yesu alimwambia, simama, chukua kitanda chako na utembee. Hii asubuhi simama. Nasema bien, hii asubuhi simama, toka kwenye ulikuwa na uendelee. Mtu mmoja anisikie. Huyu jamaa alikuwa analala kukitanda na akifanya vya nguvu ni kuikala kukitanda yake. Me ile siku Mungu akamwambia simama, Yesu akamwambia plutôt simama. Mwanaikala hawezi enda fasi, lakini mwanasimama manake iko tayari kuenda. Asubuhi ya leo Jehova kusimamishe, sababu destiny yako ilishakuwa tayari mbele yako. Narudilia, destiny yako iko mbele yako. Usibifu tena maadui, usibifu wanaokushusha. Mwaka hii utaendelea. Yesu akamwambia tu simama, akamwambia chukua godoro lako, chukua kitanda chako. Yaani nini? Kote kwenye utafika, hata hauna chambre, utaweza lalia ile kitanda. Mungu hatakupeleka tu mbali, atakupa na kitu kitakupatia repos kule mbali kwenye utaendea. Na akamwambia uende. Na ile kumwambia uende ni kutaka mwambia hapa Bethsaida haukujulikana, lakini unaenda julikana fasi nyingine. Na sasa alienda kaenda mutemple. Sana fika mutemple, mafarisie banamwambia leo hauruhusiwe kubeba kitanda yako. Akawaambia mie sihangaikie vile, mimi najua tu mtu aliniambia simama, chukua kitanda na utembee. Ni kweli alikuwa hajue Yesu, lakini alitaka baambia kama aliniambia nibebe kitanda leo siku ya Sabato, nijua najua nyinyi mnatumikaka siku zote sauf siku ya saba. Mais mie 38 situmikake, maana ndatumika juu kazi njoo itaniheshimisha. Hii ane kila chômeur Mungu ampatie kazi kwa jina la Yesu. Nisikie bien, Mungu hatakupatia emploi. Jua akikupatia emploi utatumikiana. Mungu atakupatia travail. Maana yake utaanza ile biashara yako, ile business yako ndio yenye utaanza. Mwenye naamini aseme ndaianza leo. Rudilia tena, ndaianza leo. Kuko tu kizazi yenye nakuwaka haiko, lakini itafichuliwaka siku mwana inaonekana. Ba interprète ya Pharaon balitanguliaka Joseph. Joseph était caché dans la prison. Mais ilifika wakati Mungu anamwambia toka sasa mprison, enda interprète ndoto ya Pharaon. Mimi napenda kitu moya. Asubuhi jua lilamukaka, ninajua Joseph ni prisonnier. Na ilikuwa najua kila asubuhi mimi nalamukaka Joseph iko mprison, mimi nalala Joseph iko mprison. Mais ile siku jua ikakuwa surpris. Joseph anatoka mprison, habuyaingia wanamfanya premier ministre. Kila yeyote aliwaza utabakia na ile ile maisha, atakuwa surpris yane juu Jehova Mungu atabadilisha historia ya maisha yako, atabadilisha dalili za maisha yako. Mwenye alikuwa enclavé, Mungu anamtosha leo na anamurévéler. Tia mkono kuume juu, sema Jehova, nikuwa révélation ya 2022. Hata Jehova Nisi wewe ndio utaijenga kwa jina la Yesu.
Hauna pesa sai, lakini Mungu Apotre Gabriel atakunyang'anyia pesa. Hii ane kila mwenye ana pesa nagusa kwa utajiri ya agano ya Jehova Nisi, pokea kwa jina la Yesu. Narudilia, pokea kwa jina la Yesu. Hautakufa maskini, hautakufa célibataire. Hii ane na bakinasi hapa, mariage yetu hapa hapa, na haiko mariage ya muza, mariage ya heshima kwa jina la Yesu. Ninatangaza rasmi, je décrète, kila kilikubloquer kinakudébloquer leo. Finance yako inakuwa débloquée, santé yako inakuwa débloquée, maisha yako inafunguliwa, uende mbali kwa jina la Yesu. Ninahisi kwamba kuna watu Mungu anawatembelea mchana wa leo. Ninahisi kwamba kuna watu historia ya maisha yao inabadilika. Ninahisi kwamba kuna watu Bwana anapatia ushuhuda mpya. Ninahisi kwamba kuna mtu wa kujulikana, lakini mwaka batamhesabia parmi wa millionnaire, batamhesabia parmi matajiri, batamhesabia parmi wa bailleur, batamhesabia parmi wa voyageur. Haukukuwa mu liste, à partir ya leo naingia kwa jina. Sema na mie la génération cachée. Sema tena la génération cachée. Batajikuta na ulijichomeka muunabii. Batajiuliza amefika hapa aye. Tabajibia tu génération. Niwaambie kitu moya. Mnakumbuka vyenye Isaya alitabiria juu ya vierge? Alisemaka voici une vierge, une jeune fille tombera enceinte et enfantera un fils qu'on appellera Emmanuel. Balisema bien que bikira atamzaa mwana. Habakusema mwatakuwa muile unabii. Mesiku Maria anakuwa sélectionnée, ilikuwa ni yeye, sikatala. Mesiku ya mtoto kuzaliwa, avant kwanza azaliwe kuko bye biliongezekaka muunabii. Joseph akaingia muunabii na hakukuwa kama unabii. Na wewe kuko unabii haukukuwamo, me utaingia mwile unabii kwa jina la Yesu. Kitu ya pili, mon docteur, maandiko nasema saa Yesu alizaliwa habakumutia mu berceau, bakamutia mu crèche. Crèche nawe kaingia mu accomplissement ya prophétie ya mtoto kuzaliwa. Or crèche bandugu ni fasi ya kunuka, ni fasi kwenye hakuna valeur. Haukukuwa na valeur, lakini wewe njoo unabii talogota leo, na wewe utahesabiwa katikati ya wakubwa kwa jina la Yesu. Ambia tu jirani, hatukukuwa mu liste, mais tutachomokea. Niliwaza utapiga makofi zaidi hapa. Ona, mnaona Mungu wa papagi siko pale, anakia shangaza maisha yako, anakia kukuchomola. Simama wima.